Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Abdi Hija Mkasha, mbunge wa Micheweni, sasa aulize swali lake na linaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Omari Issa Kombo.
Asante mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Abdi Hija Mkasha, mbunge wa jimbo la Micheweni, sasa naomba swali namba 438 lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya benki kufanya uamuzi wa kufungua tawi jipya, benki husika hufanya upembuzi yakinifu ukiwa na lengo la kuangalia kama kuna uwepo wa biashara ya kutosha ambayo italeta faida kwa benki husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, benki za CRDB, NMB na PBZ kwa sasa hazina matawi katika wilaya ya Micheweni. Hata hivyo, wananchi wa wilaya ya Micheweni wanapata huduma za kibenki kutoka benki hizo kupitia jumla ya mawakala 27, CRDB 11, NMB 12 na PBZ 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kadhalika Benki Kuu tayari imetoa idhini kwa benki ya PBZ kufungua tawi katika eneo la Konde liliopo katika wilaya ya Micheweni na matayarisho ya kufungua tawi hilo yanaendelea. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Omari Issa Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Chande, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa awali huduma hii ilikuwa inapatikana kwenye jimbo la Micheweni ambayo ni wilaya ya Micheweni, lakini vile vile sambamba na hilo serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Mwinyi imeweka maeneo ya maziwa ng'ombe kama maeneo ya uwekezaji na miundombinu tayari, sambamba na ujenzi wa bandari rasmi Shumba mjini ambao tunatarajia mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa. Je, serikali haioni haja kupeleka huduma hii ya benki kwenye makao makuu ya wilaya ambayo yako kwenye jimbo la Micheweni? Swali la pili, kwa kuwa wananchi wa wilaya ya Micheweni wanatumia benki nyingine ikiwemo CRDB na NMB, na Mheshimiwa Waziri amesema wametilia mkazo kwenye PBZ. Je, hawaoni haja ya kuwapelekea wananchi wa wilaya Micheweni huduma ya benki nyingine ikiwemo CRDB na NMB? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kabla ya kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Omar Issa, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana kwa namna anavyofanya kazi kwa ufanisi na kwa ufuatiliaji wa maendeleo ama ya huduma hizi za kibenki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza, serikali inatambua ukuaji wa uchumi uliopo katika mji wa Micheweni ambao umechochewa na uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba benki hizi zitaendelea kufanya utafiti na upembuzi yakinifu katika eneo la mji wa Micheweni. Ikionekana tija ipo, basi huduma hiyo itafunguliwa. Lakini swala lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, benki zote hizo nyingine ambazo amezitaja CRDB, NMB zinaendelea kufanya tathmini na katika wilaya hiyo ya Micheweni. Hatimaye inawezekana baadaye kufungua tawi za CRDB na NMB katika wilaya hiyo.
Asante.